Ikatokea tukio kubwa katika mji wa Maka. Makuraishi wanaibomoa Alkaaba kwa ajili ya kuiripea upya. Wanafika mahala Makuraishi wanagombana, Mtume akiwa anashiriki katika ujenzi huo akiwa na ami yake Abbas. Makuraishi wanagombana, nani atakayechukua Hajarul Aswad kuiweka mahala pake? Ugomvi huu aliyekuja kuumaliza Mtume Muhammad kwa njia gani? Baada ya kukubaliana wamfanye hakimu, hakimu awe awwala dakhilin masjid, wa kwanza atakayeingia katika msikiti baada ya kujengwa na kukamilisha, wa kwanza kuingia wamfanye kuwa ndio hakimu wao. Kwa fadhila zake Mola Subhana anakuwa wa kwanza kuingia, fakana awwalu dakhili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa mtu wa kwanza kuingia katika mlango wa msikiti. Sikiliza majibu ya Makuraishi, wanasema radhina bil amin, tumeridhia maadamu aliyetangulia mbele ni as-sadiq al-amin, tumemridhia awe yeye ndio hakimu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hikma zake na kumaliza ugomvi. Anatandika ridaa yake chini, anachukua jiwe analiweka pale, anawaambia wote makabila zungukeni, kamateni ridaa yangu, kila mmoja kwa sehemu yake, nyanyueni kwa pamoja. Wote wananyanyua, wanalifikisha mahala Mtume analiweka, watu wote wametulia, ugomvi umeondoka. Nafasi iliyompa achaguliwe na aridhiwe ni nini? As-sadiqu al-amin, ukweli wake na uaminifu wake. Sasa sisi wapenzi wa Mtume Muhammad, sifa hii tunayo? Na kama hatuna, ikiwa Mtume alifaulu kwa sifa ya ukweli na uaminifu na tabia njema, sifa hii kama sisi hatuna, tunataraji nini katika dini yetu na katika jamii zetu? Tunafeli katika mambo mengi kwa sababu ya kukosa ukweli na uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amanatu tajlibu rizqa wal khiyanatu tajlibu al-faqra.
Alipofikisha umri wa miaka 12 alifanya kile leo kinaitwa international trade, biashara za kimataifa, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Maneno ya Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amepata kusema inni la akrahu an ara rajula yamshi sabahlala, kwa mimi nachukia sana kumwona mtu anatembea hana jambo la manufaa kwenye dunia yake, hana jambo la manufaa kwenye akhera. Msemo uliozoeleka yupo tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 12 anasafiri safari ya kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa biashara. Wewe unafanya nini? Baada ya pale anasafiri tena akiwa na umri wa miaka 25 akifanya kazi kwa Bi Khadija. Alikuwa akiajiri watu, anawapa mali kwa makubaliano, wanasafiri kufanya biashara, wanauza na kununua, wakirudi anawalipa. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Kwa hiyo maulidi hii leo, mimi maneno yangu yawaelekee zaidi vijana, jikague vizuri. Wazungu wana msemo wao kule, fanya critical self analysis, jikague vizuri. Wewe kwenye familia yenu, wewe mchango wako nini? Huwezi kuwa upo tu, huwezi kuwa sasa ni mtu mzima lakini wewe huna mchango wowote, unasubiri kupewa tu. Jifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 8 anakwenda kwa ami yake, anaona nyumba ina watoto wengi na hali sio nzuri, anafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka, kwa malipo anasaidia nyumbani. Wewe unafanya nini?
Ndugu zangu, wakati tunakwenda kukamilisha sherehe zetu hizi ambao tulizianza kwa kufanya zafa tukiwa na ngamia wawili, tukafanya dua kwa ajili ya kuombea wazee wetu, na leo tumehitimisha kwa kumswalia mtume wetu. Yako mambo ya wajibu ambayo tunatakiwa sisi kama Wanashinyanga kuendelea kuyashika Sisi kama Watanzania kuendelea kuyashika. Jambo moja la muhimu la kuangalia na kuendelea kulishika ni umoja wetu Waislamu. Sisi Waislamu tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa kitu kimoja kama tulivyofundishwa na Mola wetu na Mtume wetu. Lakini ukiendelea sisi Waislamu tuendelee kushikamana sisi Watanzania bila kujali dini zetu, kabila zetu, rangi zetu, maeneo tunayotoka, kwa maana kanda zetu. Tuendelee kushikamana kwa maana ya kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Na hapa tukumbushane umuhimu wa hiyo amani. Ni amani ndio inatufanya tuendelee kukaa mpaka muda huu tukiwa hapa. Amani ikitoweka, hakuna atakayeweza kukaa kumswalia Mtume. Ziko nchi duniani leo hawana maulidi, hawana Eid al-Fitri, hawana Eid al-Adha, hawana Krismasi, hawana Pasaka. Uislamu ni dini iliyojipambanua kwamba ni dini ya amani. Na kwa kuwa maulidi haya ni maulidi ya vijana, tuendelee kuwahamasisha vijana kufuata hotuba zilizotolewa hapa. Tumemsikia Sheikh Isa Uthman Isa akimueleza Mtume yale mapito yake. Wewe kijana wa Kitanzania, wewe kijana wa Shinyanga, nafasi yako ikoje katika kumuiga Mtume? Tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama tumeweza kuandaa maulidi makubwa kama haya, tumuige Bwana Mtume. Asitokee kijana wa Kiislamu kukumbwa na mkumbo au kijana wa Kitanzania. Dunia sasa ina mambo mengi, isije katokea unaambiwa tuandamane na wewe unaingia kwenye mkumbo. Unatakiwa kutafakari kabla ya kufanya maamuzi. Unaandamana, una mke umemuoa na mwaka mmoja, ndio mmezaa mtoto mmoja wawili, unavunjwa mguu wako. Je, ikitokea umevunjika mguu leo na miguu yako kamili, nanga zinapaa. Je, ukivunjwa mguu? Kabla ya kufanya jambo lolote, wewe kijana wa Kiislamu, wewe kijana wa Kitanzania, tafakari. Kwa hiyo kila mmoja wetu tunatakiwa tuilinde amani. Na sisi Waislamu tuna haki ya kulinda amani kwa sababu nyingi, lakini chukua sababu tu za haraka haraka. Moja, dini yetu inaitwa Al-Islam, dini ya amani. Ukitafsiri Al-Islam ni dini ya amani. Lakini sababu ya pili ya haraka haraka, sisi kama Watanzania, sisi Waislamu, wazee wetu wameshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo nchi hii sisi tuna haki nayo kama Waislamu, wazee wetu wameshiriki. Kwa hiyo ni mali yetu, kama ilivyo mali ya watu wa dini zingine, tuna haki ya kulinda. Leo huwezi kukubali mtu kuchukua kofia yako, kanzu yako, gauni lako, hijabu yako akaichana chana, unamwangalia, utachachamaa. Na hii nchi kwa sababu imetafutwa na wazee wetu, tuilinde, tuipiganie, tuhakikishe kwamba amani inadumu ili tuendelee kufanya mambo yetu. Jambo la mwisho niendelee kulinasihi katika hadhara hii wakati natoa shukrani hizi, niwakumbushe tu, sisi tuko Tanzania na sisi tuna haki ya kufuata maelekezo na mfumo wa nchi yetu. Kipindi chetu hichi tunachoenda ni kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Usia wangu, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kugombea, ingia chama chochote, kagombee. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mjumbe wa serikali ya kijiji, mjumbe wa serikali ya mtaa, usiache. Ukiacha kugombea na una uwezo, alafu akapata mtu ambaye baadaye ndio ukaanza kusema yule mlevi, yule mvuta bange, yule mfuska, haisaidii. Ulikuwa wapi? Kwa nini ukugombea?
Anakabidhiwa gari. Juhudi hizi zimealia sisi wazo hili na kufanya juhudi. Ndio mwenyekiti wa michango Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye mgeni wetu rasmi. Sisi ngamia mmoja tunamzawadia. Tunajua mufti huwa ana maulidi yake kule Korogwe, maulidi ya familia ya Zubairia. Sasa huyu ngamia sisi kama ambavyo tunakula sisi kwenye maulidi yetu hii ngamia, basi tunagawana na mufti. Maulidi ijayo ya Zubairia watu wale nyama ya ngamia. Kwa pamoja na tuzo tunakukabidhi zawadi yetu ya ngamia. Hii mwenyewe sasa, kwa sababu mimi ndio mwenye jambo langu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Shukran.